Mimi naitwa Obuo, County Commissioner Embu, na niko na mwenzangu Bwana Gitonga, County Commissioner Tharaka Nithi. Tumetumwa hapa siku ya leo, tulikuja kwa niaba ya Regional Commissioner wetu wa Eastern, Bwana Rotich. Angeweza kufika leo kwa sababu alikuwa na shughuli zingine na waziri wetu huko upande ya Meru. So siku ya leo ndiyo siku ya kwanza ya maonyesho ya kilimo ya Embu kwa mwaka wa 2025, na tumefurahishwa sana na ile hali ya juu ya maonyesho. Vile imeanza vizuri, tumeona kila stand iko kwa ile hali ya juu, na tumetembea, tumeona kwanza kwanza maonyesho ya vifaa vya kilimo, especially ya county government ya Embu. Tumeenda kwa stand ya AFA, Agriculture and Food Authority, na zingine. Na ile lesson tumejua leo, tumelearn leo kwamba tuko na potential kubwa sana kwa wale exhibitors wale tumeona wamefanya innovations ya hali ya juu, na sisi kama watawala, National Administration, tukishirikiana na counties, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba ile information kuhusu hizi innovations tumeona kwa show zimefikia wananchi huko mashinani. So hiyo information ambayo tumeona leo kama ambassadors wale wamekuja leo, tutafanya kazi na wale mashirika mbalimbali, private sector, government sector, county government, all of us, tuhakikishe kwamba wananchi wetu wa Embu na region ya hii Mount Kenya East pia wamepata hizi maarifa za ubunifu kuhusu agriculture. Ya pili ni kwamba tumeona yale mashirika kama Kenya Seed na Simlaws wanafanya kuhakikisha kwamba wakulima wamepata ile mbegu za kisasa na ile mbegu ambayo zimekuwa certified. Pia tumeona yale shirika ile ya KEPHIS inafanya kuhakikisha kwamba zile bidhaa ama zile crops ama plants ambayo zinatoka area hii ambayo zinaenda export market zimekuwa ya quality. So wakati huu, wakati tunatarajia mvua, tunataka kuhimiza wakulima wetu hapa Meru, Tharaka Nithi na Embu region, kwa sababu hii ni catchment area ya hii showground, kuhakikisha kwamba tumenunua na tumetumia yale mbegu ambayo zimekuwa certified na si ile mbegu ambayo wanauziwa na wale walaghai. Tumeona ya kwamba quality ya mbegu ambayo wakulima wanatumia ndio inaweza kuinua hali ya ile mazao ama kurudisha nyuma. Kwa upande wa serikali, serikali imehakikisha kwamba tuko na mbolea ya kutosha, ile subsidized fertilizer. Ukienda kwa kila last mile shop utapata fertilizer ziko. So tukicombine ile fertilizer ziko kwa our last mile facilities na pia zile certified seeds ambayo tuko nazo, tunahakikisha kwamba wakulima watakuwa na ile information na practice ya kutosha. Usalama kwa hii siku 3 ya show, tumeshirikiana na County Security Committee, tumehakikisha kwamba tumefanya deployment ya kutosha such that wale wanafanya exhibitions watapata kwamba wako na security ya kutosha. Ninatoa shukrani kwa my neighbor, Bwana County Commissioner ya Tharaka Nithi, kwa sababu kwa maneno ya national government programs, sana sana hii zone tumekuwa pulled together. Unapata ya kwamba kama ile National Government Delivery Services tuna share the same services na hawa, na zile mengi pia tuna share the same services. So kwa niaba ya Regional Commissioner na wenzetu pia kutoka Eastern Region, kwa sababu hii show zamani wakati